Mimi kama mama county nimeikemea na nazidi kukemea. Mtu akifanya makosa ni ashikwe, apelekwe kule polisi, alafu atapelekwa kotini, sheria itachukuliwa. Lakini mtu kuchukuliwa alafu akapewa watu vijana zaidi ya watu 20, and I was looking at that rape video, nimeiona, it is very disgusting. Kwa mtoto wa kiume ambaye ana mke na mtoto anaenda kufanziwa vitu kama mimi na condemn kabisa, na ni makosa, na wale ambao walifanya kitendo hichi wachukuliwe hatua kisheria.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Amedhulumika sana na Diamond Trust Bank. Huyu mama alikuwa director wakiwa wawili na mume wake, but signatory wa bank alikuwa ni mume wake. They took a loan of 52 million. Hiyo inashikanisha magari Actros 4 na pesa zingine cash, zote pamoja 52 million. So in 2010, bahati mbaya huyu mume wake ambao ni Anwar Bayusuf akafa. Alivyokufa huyu mama akiwa eda, watu wa bank walimfuata wakamwambia bwanake anadaiwa 52 million. Akamwambia mimi bado siwezi kutoka nje kwa sababu sheria ya Kiislamu ukiwa eda huwezi kutoka kwa kuzunguka zunguka huku na kule. So akamwambia kama ni hivyo, you have our title deeds ziko ndani ya bank. Kuna moja ni ya yadi yetu mahali fulani. It is worth 130 million. So hawa watu wa bank wakamwambia wanatafuta customer. When they got a customer wakamwambia wanauza wamepata 70 million sio 130. Akakubali. Akasema fine then mkiuza 70 million that means you're going to refund me 18 million. Sasa akawa anawapigia simu, vipi mmefanya? Wanaambia we are still doing papers hapa na pale, usijali pesa itaingia itaingia. And you know she was depressed when she lost her husband. She's a very young lady. Watoto wake, mtoto wa kwanza alikuwa ni 6 years, wa pili 4 years, wa tatu 2 years. Umeona watoto watatu. So she was depressed, alikuwa anaona tu ametrust bank. By the way inaitwa Diamond Trust. So alitrust sana hii bank. So baada ya hapo 2011 wanamletea tena barua, wanamwambia wanataka kuuza nyumba yake. Akauliza kwa nini? Akasema bwana wako anadaiwa 59 million. For what? Ati alichukua. Alichukua lini na bwanangu alikufa 2010? This is 2011, mnasema amechukua tarehe fulani 2011. This is when my husband had already passed on. Na yeye peke yake ndo signatory, nani alichukua pesa? So hapo ndo ikawa ime raise eyebrows. Akatoka kwenda kufuatilia kesi. The 18 million kumbukeni hawakumrejeshea. Yeye alikuwa haja access account zake kwa sababu alijua it is bank anyway, I can go when I'm already settled, niende niangalie vitu vyangu. So akatuma lawyer wakachukua hizo bank statement, akiangalia bank statement walitoa 59 million cash one day, single day ilitoka kwa account. Ameuliza nani ametoa hii, hawasemi. Na huku wamerudi wanataka ku auction nini? Nyumba yake. Sasa pia kuna pesa ziko kwa account yake like over 300 million, pia hawataki pia access hizo pesa zake. So she has been in and out of court for almost 14 years now. And as we know, justice delayed is justice denied. Mimi nimeandika barua kwa Diamond Trust nikitaka kujua wanielezee mwelekeo wa hii kesi. Majibu ambayo wamenipatia, oh, your client alileta watu wanaongea ongea sijui nini, this case is in court. Kulikuwa na order ilitolewa ambayo kwamba walikuwa wanataka apewe access ya documents zote ambazo wanasema bwana wake alitransact pesa. Bank hawakuweza kuheshimu ile sheria ambayo walikuwa wametoa. Yule lawyer, yule judge akapewa transfer akaenda sehemu nyingine. Lawyer ambaye alikuwa nayo ana drop case. Akichukua lawyer, lawyer anafika mbali, sijui kama wanahongwa, wana drop case. So this woman has been fighting alone. Na mimi kama mama county, I can feel it and nimeblog, nimeamini, nimekuja kuangalia kwa mtandao, nikapata watu wengi sana wanalalamika juu ya Diamond Trust Bank. What I want to tell the owner of Diamond Trust Bank, Mr. Aga Khan, your bank is frauding Kenyans. Huyu mama ana haki kama mjane apate pesa zake. And I want to ask this bank, how did they withdraw 59 million cash kama huyu marehemu yuko kaburini? Where did they take the 18 million ambao waliuza ile yadi yake, waliuza 70 million ikawa mregeshe 18 million. Walipeleka wapi? Kwa nini wanamzuia ku access pesa zake ndani ya bank over 300 million? I'm doing a question to the parliament. I want to summon the CEO of the central bank aje atuelezee nini inaendelea na Diamond Trust Bank, because I did a petition and I want this to go to the petition table. I did a petition, it is now almost 8 months. I don't know what is going on. Bado hawajaniletea katika bunge. So mimi nashangaa what is going on. If Kenyans will be suffering like this, we cannot allow that. A whole bank that is trusted by Kenyans wanacheza fraud kama hii, pesa nyingi mnamnyima huyu mama, ni mjane, ana watoto mayatima, hajui because she's mnamuona ni mnyonge. Now I want to tell you, Diamond Trust Bank, your days are numbered. I've written to the Chief Justice. I'm following up with this case and I'll make sure any judge who was bribed atatoka kazi. This house here, mimi nimekuja kurepresent my people, but we cannot allow impunity in this country. Yule mama mmemwona mnyonge, lakini ana women rep ambaye ni ngangari, and I'll make sure I put you to book. Lazima mtatoa hizi pesa na mtampa haki yake. It cannot be. And I'm begging Chief Justice, wewe ni mama, fuatilia hii case. It cannot be 14 years. Mama anafuatilia tu haki, hata watoto wamekuwa. Huyu mwingine mdogo tayari yuko 17 years ambaye alikuwa ameachwa na 6 years. Hii ni haki gani kwa Wakenya kunyanyaswa? Kwa hiyo mimi naomba Mama Nur Jaizan apewe haki yake, na mimi naomba ili bunge letu la taifa munisaidie kina mama wenzangu. I'm bringing a question and a petition in the I'm begging Chief Justice.
Huyu mama Nur Jaizan apate haki yake. I'll share with you the documents. Umenijibu email yangu and I want to congratulate you for that. I'm appreciating you as Mama County Mombasa. Umenijibu barua yangu ambayo nimekupatia na sasa mimi nitajane na sisi ndio tunateseka. Another thing, nimeona tetesi kwenye mtandao kuwa Mombasa women rep anapigana na governor. We are not fighting. We sometimes disagree in different things. But mtu kwenda kumagnify kwa nini, kwa media, oh, tutafanya hivi, there is nothing. We just disagreed on a few things, but we are still working together as a team. Kwa hiyo watu wa Mombasa, haya mambo mengine mnaona kesi ambayo inaendelea ndani ya Mombasa County, that is not my case, I'm not involved. What I just want to clarify is that siko katika hiyo kesi ya huyo mtoto anaitwa Bruce ambaye alikuwa molested. I'm not in that case. I did not report it anywhere. Yeye mwenyewe alifanyiwa makosa, ameripoti. Wale ambao wameshikwa watashughulikiwa na koti. But me and my governor, hii story ya ndogo ndogo ambazo zilikuwa hakuna. Hakuna kabisa. Kwa hiyo watu wasilete ile sintofahamu kuwa kuna hapa na pale pengine tumekosana. Thank you.
Lakini mheshimiwa, inaonekana umejitokeza kwa nguvu ili kemee kitu kama ilifanyikia jamii.
Mimi nilikemea kabisa kwa sababu haiwezekani. Hakuna hata mnyama ambaye anaweza kufanya kitendo ambacho alifanyiwa Bruce. Mimi kama Mama County nimeikemea na nazidi kukemea. Mtu akifanya makosa ni ashikwe, apelekwe kule polisi, alafu atapelekwa kotini, sheria itachukuliwa. Lakini mtu kuchukuliwa alafu akapewa watu vijana zaidi ya watu 20, and I was looking at that rape video, nimeiona, it is very disgusting. Kwa mtoto wa kiume ambaye ana mke na mtoto anaenda kufanziwa vitu kama mimi na condemn kabisa, na ni makosa, na wale ambao walifanya kitendo hichi wachukuliwe hatua kisheria. Sisi ni wabunge, tunatukanwa, sisi ni viongozi. Hata mimi nilitukaniwa sana mama yangu. Lakini mimi nilisema ukishakuwa kiongozi wewe ni jaa. Huyu atasema hili, huyu atasema lile, lakini wewe focus na kazi yako. Kwa hiyo hao ambao walifanya vituko hivi, sheria ichukue mkondo wake, na mimi upande wangu nasema kama Mama County ambayo ofisi yangu ndo inatetea mambo ya GBV, mimi lazima kama Mama County nilicondemn nikiwa Mombasa and I'm still condemning that. Yeah.
Mwisho, labda tunaona umejitokeza kutetea hili na kupigania mtoto wa kiume, sababu mara nyingi kunapotokea na masuala ambayo yanamhusu mtoto wa kike, tunaona viongozi wa kike wengi sana wakijitokeza wakisema wanapigania mtoto wa kike, hawangetamani kuona wanawake wakiteswa na kufanyiwa vitendo vya aina hiyo.
Naam. Naam.
Labda nini kile ambacho kinakupatia motisha? Tunaona wanawake wote wakijileta hapa, viongozi wa kike kumtetea huyu mtoto wa kiume.
Viongozi wametoka, watu walizungumza, ambao walizungumza, niliona Mheshimiwa Mishi pia alizungumza, lakini hapa ndo ulikuwa twakutana kama wanabunge wanawake pia watacondemn, manake sio kwa tutetea mtoto wa kike peke yake. Mimi pia nina kesi ambazo nazisukuma kule kotini za watoto wa kiume ambao wamefanyiwa hivi. Unfortunately, this is happening a lot in Mombasa County. It's only that because of victim protection hatuwezi kutoka hadharani mpaka kesi iwe imeisha, lakini hizi kesi ziko za watoto wadogo wa kiume ambao wamefanyiwa hivi na tunazifuatilia. Mimi hasa kama Mama County nafuatilia, na ndio maana mlikusikia wakati mmoja nikimuomba Chief Justice atuongezee magistrates pale Mombasa, manake walikuwa ni wachache, kesi zimepanga foleni muda mrefu mpaka wale waathiriwa sasa wana lose ile hope, na ndio bado namuomba kama Mama County atuongezee magistrates wengine pale Shanzu Court, hizi kesi ziwe zinaweza kwenda haraka zimalizwe. Lakini ya Bruce sote tumecondemn na bado nitazidi kucondemn kama Mama County. He was a blogger, alifanya makosa kweli kubwa sana kumtukana mama ya mwenzako, kumuita yale majina machafu, na wale ambao wameshikwa pia walitukana mamangu wakamuita majina machafu. In fact hao waliotukana huku ndio ambao waliprovoke. But all in all hawa wote ingekuwa wamepelekwa wakachukuliwa hatua, sio kwenda kufanyiwa hivyo na vijana walivyomfanyia. Naam.